Yo, before I leave, I just want to say thanks to my brother, Maluma. You're from Colombia, but you love Africa. I love Africa.
RayVanny Boy Chui, msanii kutokea Next Level Music ametangaza kuachia ngoma yake tarehe 9. Sasa moja ya wasanii wakubwa ambao atafanya nao ni pamoja na wasanii kama Nora Fatehi, yupo Shreya Ghoshal, lakini pia yupo Bosco Matis. Lakini ngoma hii itakuwa inasambazwa na moja ya mtandao mkubwa sana wa kimziki kutokea nchini India ambao unajulikana kama T-Series. Lakini Rayvanny kwa wiki hii ni mtu ambaye ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram. Hii ni baada ya kuposti gari lake jipya la Rolls Royce. So story hii imekuwa ni kubwa sana, na kitu kikubwa ambacho hujui kuhusiana na wasanii hawa ambao anaenda kufanya nao au anaenda kushirikiana nao kwenye ngoma ambao ataiachia tarehe 9 ya new version ya Mama Tetema ni wasanii wakubwa sana. Kwa ufupi tu nataka nikuelezee kuhusiana na msanii ambaye anajulikana kama Nora Fatehi. Nora Fatehi huyu hapa ni dancer lakini pia ni mwigizaji ambaye amezaliwa nchini Canada na alizaliwa tarehe 9 mwaka 1992. Ameshaonekana kwenye filamu nyingi sana za Kihindi, lakini pia kwa mara ya kwanza alionekana kwenye filamu ya Temper na Loa. Sasa rekodi zake mwaka 2015, Fatehi alishiriki kwenye reality show ya Bigg Boss kama mshindani kwenye filamu, lakini pia ashaonekana kwenye filamu za Bollywood. Lakini pia mwaka 2019 Nora Fatehi alishirikiana na msanii kutokea Tanzania na kufanya wimbo wa kimataifa ambao tunaweza tukasema ni wimbo wake wa kwanza ambao ulijulikana kama Pepeta, na msanii ambaye alifanya naye ni Rayvanny Boy. So hii ni ngoma ambayo Watanzania wengi tulikuja kumfahamu baada ya kufanya ngoma na Rayvanny. Lakini pia mwaka 2022 Nora Fatehi alichaguliwa kushiriki kwenye Light the Sky, wimbo ambao ulionyeshwa kwenye FIFA, kombe la FIFA la mwaka 2022 nchini Qatar. Msanii mwingine ambaye atakuwepo kwenye hii ngoma ambayo Rayvanny anaiachia tarehe 9 ni pamoja na Shreya Ghoshal. Huyu ni mwimbaji wa Kihindi ambaye amezaliwa tarehe 12 Machi mwaka 1984. Ni mmoja wa waimbaji mahiri sana lakini pia mashuhuri kutoka nchini India. Wanamuita Queen of Dynamic, ni malkia wa mienendo, lakini pia amewahi kushinda tuzo kubwa 5 za kimataifa, mojawapo ikiwa ni mwimbaji bora wa kike. So historia yake ni kubwa sana, lakini safari yake ya mziki ilianza akiwa na miaka 4. So ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana mziki tangu utotoni. So uwezo wake wa mziki lakini pia kuimba ulitokana na juhudi zake ambazo alikuwa nazo toka utotoni. So Rayvanny mwaka huu umekuwa ni mwaka sana wa mafanikio, na ngoma kama Tetema ni ngoma ambayo imemtambulisha sana kimataifa Rayvanny. So hebu tujikumbushe kuhusiana na wimbo wa Rayvanny Tetema ambao umesababisha collaboration nyingi sana. Tetema ni wimbo ambao uliachiwa tarehe 14 2019, ngoma ambayo ndani ya masaa 17 iliweza kuhiti zaidi ya watazamaji milioni 1. Lakini pia ngoma hii alitengeneza producer S2 Keys, lakini pia director ambaye alishoot ngoma hii ni director Ken. Na ngoma hii iliweza kupata tuzo nyingi. Tuzo mojawapo ilikuwa ni Best African Video ambayo ilipata mwaka 2019. Lakini pia kama umesahau ni kwamba baada ya ngoma ya Tetema kufanya vizuri, Rayvanny alienda kufanya collaboration na Maluma, wimbo ambao uliweza kuachiwa 2021, na mpaka sasa hivi kwenye digital platform kama YouTube una zaidi ya watazamaji milioni 56. So ngoma ya Rayvanny Tetema ni ngoma ambayo inafanya vizuri, ndiyo maana mpaka sasa hivi ameamua afanye ngoma nyingine na wasanii hao ambao nimekuelezea. Mimi ndo Tagama Clinton, Mtanzania pekee ambaye anaripoti stories za entertainment kutokea Tanzania. Hii hapa ni Vaibu TV Online, endelea kutune on lakini pia kusubscribe kupitia Vaibu TV Online.